Anasema mlango wa tano, alqira'atu, kusoma katika sala. Haya ni masala ya 46. Anasema rahimahullahu ta'ala, thumma yasta'idhu billahi ta'ala wujuban wa ya'thamu bitarkihi. Thumma yasta'idhu billah, kisha aombe kinga kutoka kwa Allah. Thumma yasta'idhu, kisha aombe kinga, akingwe billahi, kutoka kwa Allah. Allah mtukufu amkinge, amkinge na nini? Minashaitani rajim, kutokamana na sheitani aliyerujumiwa, aliyerujumiwa, anayepigwa vimondo, anayepigwa vimondo, anarujumiwa, anapigwa vimondo. Au arrajim kwa maana ya aliyewekwa mbali na rahma za Allah tabaraka wa taala. Yote mawili wameyataja wanawazuoni. Yastaidhu billah, amwombe Allah kinga kwa kusema a'udhu billahi. A'udhu billahi maana yake alja'u ila Allah, nakimbilia kwa Allah. Wa a'tasimu bih, na ninaomba kinga kwake yeye. Mina shaitan, kutokamana na shaitani. Jina shaitan limetokamana na neno la Kiarabu shatana. Shatana, shi ta nun, shatana. Na maana yake shatana bauda anil haq, ni pale anapokuwa yuko mbali na haq. Aliyekuwa yuko mbali na haq unasema hadha shatana, yani bauda anil haq, yuko mbali na haq, shatana. Au bauda an rahmatillah, yuko mbali huyo na rehma za Allah. Kwa hiyo nuni kwenye shatana na shaitan itakuwa ni ya kiasili. Ile shaitan, ile nuni ile imetoka kwenye shatana, kwa hiyo ni asili, na wazni wake inakuwa ni fi'alun, fai'alun, shaytanun. Au shaitani, jina hili liwe limetokamana na neno shata. Shata yashitu, shata yashitu, atakapokuwa ihtaraka, ameungua ungua, amechomeka. Ndio maana tunasema shaitan arrajim, aliyerujumiwa au aliyewekwa mbali na rahma. Sheikh anasema hapa, thumma yasta'idhu billah, kisha muombe Allah kinga, amkinge. Billahi ta'ala, amkinge wujuban. Tena hili la kuomba kinga kwenye swala ni wajibu. Hii ndiyo madhehebu ya Sheikh kwamba a'udhu katika swala ni wajibu. Na hili jambo pia wametofautiana wanawazuoni juu ya hukumu yake. Jopo la waliokuwa wengi katika ulama wanaoitwa jumhuri ya ahli ilmi, wao wameonelea kwamba kusoma a'udhu katika sala ni mustahabu, inapendekezwa mtu asome a'udhu, ni mustahabu. Na Ibn Jariri mwanazuoni wa tafsiri ya Qur'an anaitwa Ibn Jariri at-Tabari, Ibn Jariri at-Tabari ambaye ni kiongozi wa wafasiri wa Qur'an, imamu wanamuita imamu al-mufassirin, imamu wa wafasiri wa Qur'an. Amenukuu ijmaa kwenye tafsiri yake, mjalladi wa 17 kurasa wa 293. Anasemaje Ibn Kathir, Ibn Jarir kwamba kusoma a'udhu ni jambo mustahabu. Wakatoa dalili zao nyingi. Wengine wakasema hakuna haja ya kusoma a'udhu. Nani huyo? Imam Malik anasema hakuna haja ya kusoma a'udhu.
Mpaka akasema al-Imam Ibn Hubaira, wameafikiana wanawazuoni kwamba kusoma a'udhu katika sala zote kabla ya kuanza kusoma Qur'an ni sunna, isipokuwa Imam Malik. Na wakaenda wengine kimadhehebu katika ulama kama vile al-Imam Thauri na al-Imam Ata ibn Abi Rabah na al-Imam Daud ibn Ali al-Zahiri na al-Imam Ibn Hazmi al-Zahiri na al-Imam Ibn Battah al-Hanbali. Hawa wamekwenda kimadhehebu ila wujubi al-isti'adha, kwamba kusoma a'udhu katika swala ni wajib. Na katika zama zetu al-Imam al-Albani ameungana na hawa kwamba kusoma a'udhu katika swala ni wajib. Dalili yao ni aya ya Allah tabarak wa taala katika Qur'an, katika suratu An-Nahl aya 98. Allah anasema fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Pindi utakapotaka kuanza kuisoma Qur'an, basi omba kinga kwa Allah kukinge kutokamana na sheitani aliyewekwa mbali na rahma, asikuingilie kwenye kisomo chako, asikubabaishi kwenye kisomo chako, asikutatize kwenye kisomo chako. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa muomba Allah akukinge, unapomlaani shetani anakaa mbali. Kwa unakuwa unasoma Qur'ani yako bukheri wa afya, hakutii tatanishi kwenye kisomo. Allah anasema illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Katika suratu Al-Hajj, tuangalie aya ngapi hapa? Suratu Al-Hajj aya ya 52. Anasemaje Allah? Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, na wala hatujawahi kutuma kabla yako wewe mtume yeyote wala nabii yeyote, illa idha tamanna, isipokuwa mtume huyo au nabii huyo anaposoma maandiko yetu matakatifu, alqa shaitanu fi umniyatihi, shetani naye hutupa vineno vyake pindi pale nabii wetu anaposoma maandiko yetu, hutupa vineno vyake. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, kisha Allah huyafuta yale yanayotupwa na shetani, Allah huyatupilia mbali, huyafutilia mbali. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha Allah huzithibitisha vyema zile aya zake zikiwa safi kabisa. Wallahu alimun hakim. Anafanya hivyo Allah liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan, ili ajalie yale yanayotupwa hapo na shetani kuwa ni mtihani, lilladhina fi qulubihim marad, kwa wale ambao kwenye mioyo yao kuna magonjwa, walqasiyati qulubuhum, na wale ambao nyoyo zao zina ugumu. Wa inna adh-dhalimina la fi shiqaqin ba'id, na hakika watu madhalim wapo katika maasi yaliyowatoa mbali kabisa na haki. Kwa hiyo kusoma a'udhu si jambo rahisi kwamba mtu anaamua some nisisome. Soma a'udhu. Kuna kisa wanakitaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisoma Suratu an-Najm, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa, mpaka mwisho wake. Shetani akatupa vineno vyake. Mtume anasoma kwenye al-Kaaba, Makureishi wamekaa pembeni wanasikiliza. Shetani akatupa neno, tilka al-gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja.
Tilka algharaniqul ula, hao ni waungu wetu waliokuwa juu kabisa, masanamu. Wa inna shafa'atahunna laturtaja, na hakika uombezi wao hawa masanamu wetu hawa, uombezi wao siku ya kiyama ni jambo lenye kutarajiwa kabisa. Wakasikia ile maneno ya kina Abu Jahal, Muhammad leo kawakubali. Mwisho wa sura kuna nini? Fasjudu lillahi wa'budu, basi msujudieni Allah na muabudu. Kwa hiyo mtume aliposujudu, kina Abu Jahal wakaona ugomvi umekwisha, na wao pia wakasujudu chini. Habari zikawafikia watu waliokwenda Habashi, nyinyi nini na tatizo gani? Watu washapatana kule, watu Maka washapatana, kina Abu Jahal wenyewe wamesujudu. Lakini mtume hakusema watilka algharaniqul ula. Ndio hii kwamba wama arsalna min qablika min rasulin wala nabii illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, shetani hutupa vineno kwenye kisomo cha nabii ili iwe ni fitna. Kwa soma a'udhu, thumma yasta'idhu billahi wujuban, kisha amuombe Allah kinga wujuban, kwa hali ya uwajibu. Wa ya'thamu, kwa maana ya atapata madhambi, kwa kuwa shekhe amesema ni wajibu, hivyo asiyesoma atapata madhambi. Man asema wa ya'thamu, na atapata madhambi bitarkihi, kwa kuiwacha kwake hiyo a'udhu kuisoma, atapata madhambi kuiacha kwake hiyo a'udhu kuisoma. Tufahamiana vizuri hapo. Anasema rahimahullahu ta'ala, wasunnatu, masala ngapi hayo? 47. Wasunnatu, na kilichokuwa sunna, an yaqula taratan, anatakiwa aseme baadhi ya wakati, baadhi ya mara aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Allah kutokamana na shaitani aliyerujumiwa, min hamzihi, kutokamana na hamzi zake, kule kuangusha watu, wakaambia fulani kakumbwa na pepo kaanguka, hamz. Sawa. Tayib, as-sar', kuwapiga mieleka na kuangusha watu huko, najikinga na shetani kutokamana na hamzi zake hizo. Wa nafkhihi, nafkhihi ni kibri, kibri ambacho huingia watu katika nafsi zao. Kibri kinatokamana na shetani. Anawapuzia baadhi ya watu, anawapuzia anawapuzia mpaka wanafutuka, mtu anafutuka, kapuziwa yule na shetani. Akajiona kwamba yeye ndiyo yeye, anatembea hivi mabega yake yanamuelemea jinsi anavyojiona, amejikweza. Kimwita hivyo anapokuangalia anageuka, anageuza shingo taratibu kwa dharau. Ile ni nafhi ya shetani, mpulizo wa shetani, kashampuliza kwenye nafsi yake, akajiona yeye mkubwa sana kiasi kwamba lije burdoza kumbeba halimuwezi. Nafhi ya shetani. Wa nafhihi, an-nafth ni shi'r, ushairi, mashairi yaliyokuwa mabaya, mashairi na kasida ambazo ni mbaya, watu wanazoziimba, nyimbo wanazoziimba na makasida wanaoyaimba katika yale aliyoyaharamisha Allah, ya ima kuwasifia wanawake au kusifia pombe, kusifia kamari. Nyimbo zinaimbwa anasifia mwanamke, lela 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 lela, Lela utaniua, utaniua, uso wako kama nini, nitakufa mimi, utaniua. Waongo wakubwa wal washairi, kama anavyosema Allah. Allah anasema washu'ara'u yattabi'uhum alghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, na kwamba wao mara nyingi husema wasioyatenda. Sema unachotaka, mtu amwambia mwanamke, sema unachotaka, nataka nikuletee bahari hapa, nitaileta. Nataka mimi nikuletee ndege, nitakuletea. Yaquluna ma la yaf'alun, wanasema wasiyoweza kuyatenda. Waongo wakubwa watu washairi, washairi watu waongo. Kwa hiyo nafath ni ash-shi'r al-madhmum kama Sheikh alivyosema, na hili pia ameafikiana na al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo baadhi wakati utasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, utaishilia hapo. Ni mara nyingine utasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wa taratan yaqul, na mara nyingine pia waweza ukasema a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim, ukamalizia min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Na kwake yeye shekhe kusoma a'udhu ni wajib, na anapata madhambi asiyesoma a'udhu katika sala. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa taratan yaqul, na mara nyingine yaseme a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, mpaka mwisho wake. Kisha kuna nukta wanahitaji ulama kwamba hii a'udhu ataishilia kuisoma katika rakaa ya kwanza peke yake au ataisoma katika rakaa zote. Na je, husomwa baada ya kisomo cha Qur'ani au kabla ya kisomo cha Qur'ani? Tofautiana ulama katika haya masala. Masala ya kwanza kwamba husomwa katika rakaa zote nne au tatu au mbili. Nikisema nne nakusudia dhuhur wal asr, nikisema tatu nakusudia al-maghrib, nikisema mbili nakusudia al-fajr. Wametofautiana, wakaenda jopo la wanawazuoni jumhur ya ahli ilmi kwamba yastaidhu fi rak'ati al-ula, asome a'udhu peke yake katika rakaa ya kwanza bas. Kwa nini? Kwa sababu swala anayoswali kama ni raka mbili, ni raka nne, ni raka tatu, ni kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna haja kuirejea rejea, ni kitu kimoja, kitu kimoja kamili, na huu ndio mwanzo wake. Basi asome a'udhu. Na wakaenda kimadhehebu wanawazuoni hawa mtakaowataja na wengine ambao sitowataja, kama vile alimamu Muhammad ibn Sirin katika wanafunzi wa masahaba huyu Muhammad ibn Sirin katika matabiina wa kule Iraqi. Kadhalika alimamu Shafi'i, Imam Shafi'i mwenyewe rahimahullah. Kadhalika alimamu Ibn Hazmi Abu Muhammad Ahmad bin Ali ibn Hazmi al-Andalus, Ahmad bin Ali au Ali bin Ahmad Ibn Hazm wa Spain. Zama hizo Spain inaitwa Andalus, ikitawaliwa na Waislamu, Spain Andalus. Hawa niliwataja wameonelea kwamba yastaidhu fi jamii rakaat, asome a'udhu rakaa zote. Kwa nini? Wao wameonelea kwamba ile aya haikubagua. Aya iliposema fasta'idh billahi minash shaitani rajim, haikubagua kisomo cha kwanza wala kisomo cha pili wala kisomo cha tatu wala kisomo cha nne. Kwa hiyo soma a'udhu kwenye kisomo chochote. Muda wa kuwa raka ya kwanza utaleta kisomo, lete a'udhu. Raka ya pili si unaleta pia kisomo, lete a'udhu.
Raka ya tatu pia si unaleta kisomo, leta a'udhu, kwa sababu aya haikusema kwamba tosheka na kisomo cha kwanza. Aya ni amma wa idha shartiya, na ile idh iliyokuja idha qara'ta alquran, idha hii ni shart pale unapotaka kusoma Qur'an muombe Allah akukinge, na hii ni Qur'an na hii ni Qur'an. Tumeelewana vizuri hapo? Hoja yao hiyo. Na ile kauli inayosemwa na baadhi ya ilmu kwamba hiki ni kitu kimoja tu, ni sawa sawa na kitu kimoja, kama vile mwezi wa Ramadhani siku ziko 29 au ziwe 30, yatosha tu nia ya mwezi mzima. Wako walisema hivyo, wakawajibu hoja hiyo kwamba hizi rakaa hizi, raka ya kwanza, raka ya pili, raka ya tatu, raka ya nne, yatakhallaluha ruku'un, huingiliwa ndani yake na rukuu. Hii rakaa kuna rukuu zinaingia ndani yake hapo, na unasoma yasiyokuwa kwenye Qur'an, unasema subhana rabbil azim. Kadhalika wasujudun, rakaa hii ndani yake kuna sijda, unasema subhana rabbil a'la wa bihamdi, au unasema subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Kwa hiyo rakaa hizi huingiliwa na rukuu na sijda na dua na istighfar. Hivyo akikata kile kisomo chake cha Al-Fatiha kule na sura nyingine kwa vitu kama hivi, kisha akarudi tena kusoma tena kisomo chingine, hapa sisi tunamtaka asome tena a'udhu ili aondokane na waswas wa shetani. Hoja yao hiyo. Tupo hapo. Kwa hiyo hawa wakaonelea kwamba a'udhu kila rakaa, lakini sahihi katika aqwali ahli ilm rajih insha Allah yatosha a'udhu katika raka ya kwanza. Atakayeonelea kwamba atarudia basi narudie. Hayo ni masala. Je, husoma baada au kabla? Sote tunafahamu kwamba husomwa kabla ya kusoma Qur'an, kama ile aya ilivyokuja, idha qara'ta al-Qur'an, pindi unapotaka kuanza kusoma Qur'an. Kwa hiyo husomwa kabla, lakini wametokea baadhi ya ulama wakasema kwamba itasomwa hii baada ya kisomo. Nani amesema haya? Mwanazuoni mmoja anaitwa Daud bin Ali al-Dhahiri. Daud bin Ali al-Dhahiri yeye anaonelea kwamba a'udhu isomwe baada ya kusoma Qur'an. Kwa nini? Wanasema lidaf'i al-i'jabi baada al-faragh min al-qira'a, ili kuondosha ile hali ya mtu kujiona baada ya kuwa ameshakwisha kusoma Qur'an. Yaweza kamjia ile hali kwamba Fatiha nimepiga vilivyo, nimechunga zile shadda zake na ghunna zake. Kwa hiyo soma a'udhu, ile hali ya shetani ikuondoke, usije ukajiona bure. Na hii pia ndiyo kauli ya Abu Huraira wanasema, na ndiyo kauli ya Ibn Sirin, na kauli ya Imam an-Nakhai, na wakajenga hoja bi dhahiri al-aya, aya hiyo hiyo. Unapotaka kusoma Qur'ani basi muombeni Allah kukingeni na shetani kutokamana na muombe Allah kukinge kutokamana na shetani. Kukingwa pia katika maana zake, kukingwa baada ya kusoma, sababu mtu anaweza akajiona kwa baada ya kumaliza wala dhalin amin, labda akasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, a'udhu billahi minash rajim, Allahu akbar. Wanaonelea hivyo, lakini rajih ni kwamba isti'adha na kumuomba Allah kukinge na shaytan, kama walivyosema jumhuri ahli alilm ni qabla alqiraa, kabla ya kuanza kusoma. Ndio maana akasema Ibn Hazmi al-Andalusi katika kitabu chake Al-Muhalla, illa annahu qad sahha ijma'u qurra'i ahli al-Islam jilan ba'da jil, isipokuwa imesihi ijma' ya wasomi wa Kiislamu, wasomi wa Qur'an, kizazi baada ya kizazi, ala al-ibtida'i bit-ta'awudhi, kwamba wao walikuwa wakianza kwa kusoma a'udhu muttasilan bilqiraa. Tena a'udhu yao wana Iambatanisha na kisomo chao, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Hivyo ndivyo ambavyo makubaliano ya wasomaji wa Qur'ani vizazi baada ya vizazi walikuwa wakifanya, na hivi ndivyo ambavyo sisi imetufikia min ahdi rasulillah, toka zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahadha qadin ala kulli dhalik, hili peke yake latosheleza kuyavunja yote hayo wanaoyasema, kwamba ndivyo tulipopokea kutoka kwa kizazi, waliopokea kutoka kwa vizazi, waliopokea kutoka kwa vizazi, mpaka kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujawahi kusikia kwamba a'udhu ilikuwa ikisoma baada ya kisomo cha Qur'an. Nani anasema hayo? Ibn Hazm al-Andalus kwenye kitabu chake Al-Muhalla Sharh al-Mujalla. Na akasema Ibn Kathiri kwenye tafsiri yake mjallad wa kwanza ukurasa wa 13, anasema wal ma'na fi al-isti'adha 'inda ibtida'i al-qira'ah, na maana hasa ya kuomba kinga kutoka kwa Allah pale mtu anapoanza kusoma, lialla yulabbisa 'ala al-qari qira'atahu, ili shaytani asije akamchanganyia msomaji kisomo chake, wayukhallita alayhi, akamchanganyia mambo. Baadhi wakati inayotokea mtu anasoma anachanganya changanya, shetani anamchezea. Chukua kul wallahu kachanganya na wapi huko, mara katoka wapi kachanganya na hii, kisomo hakieleweki, akosolewa dakika mbili kakosolewa tena. Wabiman'ihi min at-tadabbur, kadhalika kumzuilia huyu msomaji kuzingatia. Aweza akasoma lakini hazingatii anachokisoma, shetani anamchezea. Basi asome tu, hiyo ni mujarrad alqiraa, lakini kwamba anasoma huku anaingiza kwenye fikra zake, hapa Allah anasemaje, hii aya inasemaje, maana yake ni nini? Tadabbur, kuizingatia. Na ndiyo jambo ambalo kwamba linatakikana wasome huku unatadabbar kile unachokisoma. Walihadha dhahaba aljumhur, na kwa ajili ya mambo kama haya ndiyo maana wakaenda kimadhehebu jumhuri ya ahli ilmi ila anna alisti'adhata inma takunu qabla tilawa, kwamba kusoma a'udhu ni kabla ya kuanza kusoma Qur'an, kwa mambo kama haya tuliyoyataja. Hayo anasema Ibn Kathir Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Thumma yaqulu sirran fil jahriyya was-sirriyya, kisha aseme kwa siri katika sala za kudhihirisha na katika sala za kusirisha za siri. Anaposoma Fatiha asome bismillahir rahmanir rahim, kwa maana kwake yeye al-Imam al-Albani rahimahullah kwamba bismillah ni aya katika suratu al-Fatiha, sababu wapo katika ulama wanaonelea kwamba bismillah si aya katika suratu al-Fatiha, na al-Fatiha ina aya 7, lakini bado wanasema Fatiha pamoja kwamba ina aya 7, bismillah haipo katika aya zake. Wanapohojiwa sasa, hamuoni mkiondoa bismillah isabaki aya 6? Wanasema ziko zile zile 7. Haya, kwanza kwenu ni ipi? Kwanza kwetu alhamdulillah rabbil alamin, ya pili arrahmanir rahim, ya tatu maliki yawmiddin, ya nne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya tano ihdina siratal mustaqim, ya sita siratal ladhina an'amta alayhim, ya saba ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Zimekwisha aya 7. Wameshia hesabu. Ile aya ya mwisho wao wanaigawa nusu, siratal ladhina an'amta alayhim. Na ukiangalia zile juzuu za Qaida Baghdadia kuna alama pale wameiweka kama vile kikomo kikubwa, kumaanisha kwamba kuna khilafu ya wako waliosema hii ni aya inaishia hapa. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin, aya 7. Na ikhtilafu hii ya zamani sio ya leo. Kwa hiyo hata sisi tunaisoma bismillah. Wazee wanaposwali katika misikiti yetu hupata tabu kwamba wao wanaswali kwenye misikiti wale vijana hawasomi bismillah. Sisi tunaisoma bismillah, ila hatuidhihirishi. Na kuto kuidhihirisha kwetu sio matashi yetu, ndivyo alivyosikika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi imekuja kwenye Bukhari na Muslim. Anas ibn Malik radhiallahu anhu kwamba Abu Bakar, kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar walikuwa wakianza kusoma kisomo cha kwenye swala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hakuanza na bismillahir rahmanir rahim.
Ama ile hadithi wanayotumia baadhi ya watu kwamba mbona Abu Huraira aliwaswalisha watu, Abu Huraira akaswali akaidhihirisha bismillah kwa sauti, akasoma al-Fatiha, akasoma kadha, mwisho akasema mimi nimekuswalisheni kama vile swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake na bismillah yake ni sawa sawa na bismillah aliyoiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo ni dhaifu, wameidhoofisha wanawazuoni wa hadithi. Na yako mengi ya kuzungumza kwenye bismillah, lakini mafupi kabisa sisi tunaisoma tunaisirisha, hatuidhihirishi, kwa kuwa haijapatikana dalili sahihi sarihi iliyo wazi kwamba Mtume alidhihirisha bismillah. Atakileta dalili basi afahamu dalili yake haikusalimika kutokamana na udhaifu. Na atakitaka hivyo atuletee hiyo dalili yake tumuonyeshe udhaifu wake. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.